Na nchini Nigeria, wajasiriamali wanatafuta njia za nchi yao kuwa kivutio cha utalii kama ilivyo nchi nyingine za Afrika kama vile Kenya na Tanzania. Huenda wapanda mlima hawa ni wa Nigeria, lakini hawakujua kamwe kuna mahali kama hapa nchini mwao, eneo linalofahamika kama Ikogosi Warm Springs. Ni mojawapo ya kivutio ambacho kundi la waendesha biashara ya utalii huko Nigeria wanapanga na kutegemea kuwavutia vijana na wafanyakazi wanaotaka kufahamu zaidi nchi yao. Deola Akeju ni mmojawapo wa watalii wa ndani anayesema kwamba ni jambo la kufurahisha na kuvutia kwa sababu hawakudhania kuna mahali pa kuvutia kama eneo hili. Kutokana na hali hiyo, makampuni ya waendesha biashara ya utalii yameanza kujitokeza kuweza kutambulisha rasilimali ya Nigeria iliyojificha. Mataifa kama Kenya, Afrika Kusini na Tanzania hupata msaada mkubwa kutoka serikali zao kuhamasisha utalii, kinyume cha Nigeria ambako taifa linategemea sana mapato ya mafuta yanayouzwa nchi za nje na hivyo kutotilia maanani sana sekta nyingine za mapato. Hapo mwaka jana Nigeria ilikuwa nafasi ya 129 kati ya mataifa 139 yenye kuvutia utalii kulingana na jopo la uchumi duniani.